Na muongo.
Ah, hamna cha kuachana na story. Hamna cha kuachana. Afu hapa tuko live hapa ujue. Tuambiane tu ukweli, mambo ya kuachana na story hapa yaishe.
Yaani kaongea seven lakini aibu nasikia vipi jamani?
Ndo amekuuliza wewe ni director au wewe ni producer kwamba Kigamboni mlikuwa mnaenda kurekodi?
Hamna. Lina mshikaji wangu sana.
Ah, sasa ushikaji gani mpaka mfanya mapenzi ya watu yamevunjika, ndugu yao watu wanataka waoane.
Yamevunjika kwa ajili ya uuni wake mwenyewe bwana.
Ah, hamna cha uuni, wewe toka pale Seven muuni tangia lini?
Seven wa seven huo ni moto huo. Kuna muda
Seven anakuchochea na anakuchochea huku. Anakuchochea.
Seven ishakutana na DM zake nyingi sana.
Oh my God. ADM ni lazima jamani. Sasa mtu kama wewe ni wa kiume na mtu wazuri unaona kwa nini usidm?
Sasa kwa naye ndio atakuwa na wanawake wangapi?
Sasa wewe yes ndo alichagua pale, yule alimtambulisha mpaka sisi tulimjua.
Ila saizi kama kapata mzungu tunashukuru, maana kuna kipindi Seven alikuwa na viwanawake vya ajabu vya Kiswahili Kiswahili.
Ah, eh.
Eh, Seven nishawahi kumlia chabo mimi, anapiga mwanamke ndani, mwanamke ndani analia kama mwewe. Kwe! Kwe!
Mimi leo tumbo litaniuma.
Eh,
Analia analiaje?
kama mwewe. Kwe! Kwe!
Basi sawa bana Stani bana, sema acha bana mambo yako bana. Ukuta watu wametulia na mapenzi yao waache bana. Sasa ona sasa leo sasa ni kama leo atafanya chochote atakuwa na kinyongo na wewe kwa sababu wewe ndio umesababisha.
Alafu hili jambo Seven inaonekana kakaa nalo muda mrefu sana hili jambo. Alafu
Ukiona mtu mpaka amua kusema mambo ya mahusiano, ujue hilo kitu kiko moyoni.
nimesikitika sana kusikia haya kiukweli, na leo imeniuma ukizingatia mimi Lina dadangu.
Usifanye hivyo. Mm. Oh bwana, naombeni tochi nimulike huyu mtu anavyoongea. Basi sawa, hamna shida. Nikubaliane tu na wewe, nitafanyaje?
Oya, Konde uko wapi? Nilimtuma muda hajanipa majibu yote.
Ah, Konde Boy, sisi jana sababu sisi tumefika hapa jana kwa sehemu tofauti.
Eh,
Kwa sisi tumetoka Arizona, wao wametoka wapi? Wametoka Miami, tumekutana hapo. Kwa tukawakuta wako studio wana session zao studio, tukaona tumechoka, tukapumzika.
kaka saizi kaka unataja Ulizona, utaji na Ngulukulu tena Ulizona, Miami, utaji na Ngulukulu, utaji sijui wapi Tandahimba.
Baada ya kupumzika, Hamna bana. Tena Tandahimba, tena taji tena Tandahimba. Tandahimba ni nyumbani, of course kutakuwa ni nyumbani tu.
Alafu kuna namna mtu ukiwa nje ya nchi hata sauti inabadilika, yani uongeaji unabadilika, yani kama vile penzi, kama vile mtu ukiwa kwenye penzi jipya.
Of course, of course kwa sababu unakutana na watu tofauti, unajua uongeaji unategemea na sehemu ambayo uko. Sasa mimi nikae na wewe stani, nategemea tutaongea kwa upole kweli, kwa utaratibu ambao naweza kuongea na mtu ambaye nikutana naye hapa.
Lakini hayo mambo yanabadilikaga. Wewe si unaonaga mtu akiwa kwenye penzi jipya anavyoongea, utasikia "Wewe bebe umekula nafikiria kutoa." Wakishajuana vizuri ndo kwanza hata kwenye kucheka kwenye penzi jipya ndo- yaani wakizoeana sasa,
Unajua Stani ni mpumbavu sana.
wakizoeana sasa ndo anacheka mdomo huu huku kama amphibia anajiachia.
Eh,
We
sema wanawake ni noma ukiongea na penzi jipi. Mimi unatamani kula kisinia.
Kwanza ushawahi kuona watu wanaongea kwenye simu lakini kama wanaonana utamsikia mwanaume umevaa nini hapo?
Mkishazoeana, akishaanza kukuzoea, akishaanza kupata vidangadanga vimene, anaanza kukupigia, oya mwanangu, tupitie basi pale. Ah, mwanao vipi wewe, mwanao vipi wewe, afu wewe mimi na baridi inaniumiza sana.
Eh, utasikia utasikia we mbwa baridi, utapata limonia.
Mm. Unajua mimi hata kwenye sisi siwezi kukaa ujue. Kwa hiyo baridi hapo inaniumiza sana, kichwa kinaniuma.
Rafiki yangu siku ile nimekaa namwangalia Patoranking, kumbe utosi hapa bado unatikisika yule. Si kwa nini wa Nigeria wako hivi?
Eh, Stani wewe niache kwanza. Inawezekana wao wa Nigeria wamekutana nao wewe tu peke yako, si hatujawahi kukutana nao.
Eh. Oya, kwa hiyo unatoka sasa hivi?
Aya, mimi nataka nitoke hapa muda sio mrefu, nataka nikapate kidogo ka breakfast kidogo, niingie zangu gym kidogo, ninyoshe nyoshe mwili, nyoshe nyoshe mwili kidogo, shamaliza hapo, je nipumzike, kuna meeting kidogo saa 8 saa 8, saa 9 saa 9, shatoka hapo.
Pale ni asubuhi nimeshasahau. Eh, eh, eh.
Sijajua ratiba meneja hajanipa kama sound check itakuwa ni leo tufanye sound check, kama ni kesho tutafanya sound check, kwa sababu kesho ndo siku ya show.
Basi ukipanda jukwani hata nitaje, ukipanda jukwani nirushe.
Kwa inshallah, alhamdulillah.
Huko huko Marekani.
Sasa nakujua nani huku Stani?
Wananijua na wewe IBRAAH.
Hapa sio Mlimani City,
Nirushe.
sio Mlimani City hapa sasa.
Yaani kwa kweli hii Marekani wakulaumiwa ni Konde.
Wakulaumiwa ni nani?
Wakulaumiwa ni Konde. Yaani mimi siwezi kumlaumu Seven, ni Konde.
Ah, lakini nawaza hapa nipite hizi, nikitoka hapa nipite Dubai au mimi nitangulie hivi au nirudi tena Dubai sasa.
IBRAAH wewe ulikuwa unaunganisha magari ya kwenda Mtwara Tandahimba sasa hivi
Nawaza sasa, sijajua. Nitawasiliana na Joshua Mpango meneja yangu ni ile ratiba zikoje, kwa sababu kuna show amebook book kidogo nyumbani Tanzania, nije nifanye fanye vishow vyangu viwili vitatu nirudi.
ukirudi ukirudi kuna namna inabidi kuna mazoezi tuyafanye.
Yeah. Hamna shida, sijali. Mazoezi yako mengi, mzee wa nini, mzee wa Sinza tu wapi? Tu Kigamboni.
Sinza tukigamboni, Sinza tuki Nikmal unatafuta mpenzi. Sasa si mimi si nipo Nikmal, mimi single. Alafu tumejuana muda. IBRAAH, yani mimi
Yaani mwanamke atakayeamini wewe uko single huyo huyo akili zake inakuwa zimekaa upande.
IBRAAH, mbona mimi nilikusupport? Mbona mimi nilikusupport? Wewe kwa nini hauko upande wangu?
Hamna wewe Stani, mimi nakujua bana Stani bana, hapana.
Mimi niko single.
Ah, we. Wenye Wachaga wanasema kiru.
Na muda sana simjui mwanamke. Kaka, tangu tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka jana.
Na ndevu hizo na ndevu hizo na ndevu hizo na ndevu hizo ulivyokaa kama mlishpuli eti una muda sana mjui mwanamke. Toka hapa wewe.
Hizi ndevu za ukoo hapo hawa malaika.
Haya bana, basi poa bana kakaangu, mimi nikuache kidogo na Insta live yenyewe niwaage na mashabiki zangu bana.
Eh.
Nimeongea sana kaka Stani hapa, inajitosheleza kabisa, lakini uache mambo ya kudili na wanawake za watu kwa sababu sio mfumo mzuri
Huyo achana na Seven bwana. Achana na Seven. Mimi naenda zangu kwenye oma sasa hizi. Eh, unaenda kwenye oma.
kwenye oma bana, noma noma sana.
Eh.
Basi poa, hamna noma.
Basi haina shida ndugu yangu.
Sawa kakaangu, mimi nitarudi na naanza hapa kama tarehe 15 hivi, kwa sababu show ya Dubai ni ya tarehe 20 na kwa naanza tarehe 15 hivi 17 hivi nirudi Tanzania mara moja, alafu nitageuka nitakuja nitaenda kwenye show Dubai. Nishatoka Dubai nitarudi Tanzania, nitachagua mkoa mmoja niende nikafanye funga mwaka, niende nikafunge mwaka.
Hizi hizi lawama zote naenda kupeleka kwenye WhatsApp ya Konde.
Sijui mkoa gani maskini.
Wala siwezi kukulaumu kwa chochote.
Sasa unaenda kusema nini ndugu yangu?
Yaani wakati mwingine akuache hata ukae miaka 4 5 6 ndio uende hizo hiyo nchi za watu.
Sijui ukaenda kunitetea kwa bosi. Mimi nataka
Tunajuta sisi hapa tunawasiliana na wewe.
hamna hamna ndugu yangu. Yaani ukishaona huko yaani ukishaona yaani kama hivi nilivyokuja huko na mimi ni msanii, yaani utegemee makubwa kweli kweli, kwa sababu mimi akili yangu sio akili mgando.
Alafu niliona nani amenicheki.
Nani huyo?
Niliwahi nikamtumia message DM. Oh, ya si IBRAAH nimesikia yupo huku.
Eh, eh, eh. Ya Mungu Stani. Hivi wewe Stani, wewe ulizaliwa juma ngapi?
Mimi unajua nimezaliwa nimeshika 5,000 mkononi.
Kumbe ndio maana wewe umekuwa utakuwa tapeli wewe.
Ah, kwa utapeli sina. Zamani ndo nilikuwa tapeli wa mapenzi.
Sasa kangu mimi sijui nikuache bwana, niwage na mashabiki zangu.
Basi hamna shida ndugu yangu, tutawasiliana.